Ya imani ni pale ambapo inafanya kazi. Kama haifanyi kazi, Biblia inasema ni sawasawa na bure. Bwana Yesu asifiwe. Imani inapofanya kazi, thamani yake ndiyo inaonekana. Na tuliona kwamba moja kati ya mlango au njia inayofungulia imani ili iende kazini ni maungamo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anafundisha juu ya imani ya kimungu, alisema imani ya kimungu inafanya kazi kupitia maungamo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akatuambia mtu akiuona, mtu atakayewaambia mlima, katika Marko 11 mstari wa 23, mtu atakayewaambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka, bali aamini moyoni mwake kwamba ayasemayo yametukia, itakuwa hivyo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kanuni hiyo, kwa sababu ya sheria hiyo, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, kwa sababu kuomba ni aina nyingine ya maungamo unayofanya kwa maisha yako mbele za Mungu. Amen. Kwa hiyo anasema yale maungamo yako, mambo yale unayoyaomba ukisali, yoyote myaombayo mkisali. Na hapa niliwaambia katika kitabu cha Waebrania, Marko sura ya 11 mstari wa 24, nilikuwa nikijaribu kutafsiri kwenye Kiingereza na nikasema ametumia neno zuri sana, anasema whatsoever things you desire, yale mambo ambayo una shauku nayo. Na unapokuwa na shida, usiende mbele za Mungu kuomba shida, sawa? Anasema ile shauku ulio nayo wewe, unaomba shauku yako ni nini? Ni uzima, si ndio? Ile desire yako, unachotamani, mgonjwa anachotamani ni kupona, si ndio? Ni kutembea, ni kula chakula kama watu wengine. Amen. Sasa ukianza kuomba, concentration, mawazo yako usipeleke kwenye ugonjwa, kwa sababu ugonjwa ni tatizo tayari unalo. Umeshamaliza siku nyingi ukiwaza matatizo ya ugonjwa, si ndio? Umeshakuwa na sleepless nights, umeshapita siku ambazo hata ulala usiku kwa sababu ya ugonjwa, si ndio? Kwa hiyo umeshapata muda wa kutosha kufikiri na kuongelea mambo ya ugonjwa, si ndio? Unapokuja mbele za Mungu, uje na ajenda ya uzima. Hiyo ndio shauku yako. Ndio anavyosema katika Marko 11:24, linakupa uhalali wa kupata hayo mambo. Tafuta neno la Mungu. Kama huna, mwambie Mungu, naomba unipe neno, nisaidie kuona ni namna gani unayasemea mambo haya ambayo mimi nayahitaji, nifundishe, ili utakapokwenda kuomba uwe umepata uhakika uliotokana na ahadi ya Mungu au uliotokana na neno la Mungu, ambayo unasema yes, hii Mungu hii hapa, hiyo ndio ya kwangu. Ibrahim najua alikuwa anaombaje? Hayo anasema kama ilivyonena, mimi ni baba wa mataifa. Habari za utasa, Biblia inasema alikuwa hafikiri, si ndio? Si ndio tulisoma jana kwa Waebrania, no, kwa Warumi, eh? Au mimi peke yangu nifikiri nimeelewa hiyo. Warumi sura ya 4 walikuwa wanasema, Warumi sura ya 4 anasema mstari ule wa okay, hapa naona kuna contradiction. Mstari wa 19 hapa kuna contradiction.
Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 4. Acha nitafute kwanza Warumi sura ya 4 kwenye tafsiri zingine. Na ule mstari wa 19. Anasema hapa, anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Ndivyo anavyosema hapa. Lakini kwa nikisoma mimi, nisamehe kwa sababu mara nyingi mimi nasoma Biblia ya Kiingereza. Sio kwamba nalinga, lakini kitu napenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu mchungaji analinga, aseme nasoma Kiingereza. Siku nyingine hata naomba Kiingereza, lakini sio kwa sababu nalinga. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu tumekwenda nao vijijini wanajua naweza kuhubiri vizuri Kihaya, si ndio? Na Biblia ya Kihaya, siku nyingine nasoma Kihaya. Sisomi sana Biblia ya Kihaya, lakini pia naisoma na saa nyingine inanipa maneno mazito mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokuwa nazungumza nanyi sasa hivi, nilikuwa nafikiria Warumi 4:19-20 kwa Kiingereza. Sasa ndio nasoma hapa, naona kama mambo haya, angalia kwenye Kiingereza anasema hivi, and being not weak in faith, kwamba hakuwa dhaifu wa imani. He considered not his own body. He considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. Sasa hapa anasema kwamba huyu hakuangalia, hakujali, hakufikiri. Yaani alipokuwa anaomba, mawazo yake yalikuwa hayakai kwenye tatizo. Sawa? Mimi nadhani hapa ndio tunakuwa na mgogoro. Sielewi kama ni tatizo la watafsiri au ni mgongano ya lugha, lakini hapa anasema alifikiri. Unajua, ukianza kufikiri tumbo la Sara na ukafikiri uzee wako mwenyewe, kutokuamini kunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye King James anasema, na nadhani sio King James peke yake, kwa sababu naweza kufanya comparison hapa. Katika tafsiri nyingine inaitwa BBE anasema, not being feeble in faith, though his body seems to him little better than dead. Hapa anasema Abraham knew that. Also he knew that Sarah would not have children. Huku anasema his faith did not weaken when he thought about his own body. King James ndiye anazungumza, anasema hakutafakari, haikumchukulia muda kwamba yeye hawezi kuzaa. Sara ni tasa na yeye ni mzee. He considered not. Unaona? Lakini anasema ule mstari wa 20 unaweza kufuta machozi. Akiona ahadi ya Mungu. Akiona ahadi ya Mungu. Maana ahadi ya Mungu ndio iliyokuwa inampa yale matamanio yake, si ndio? Mungu alikuwa amesemaje? Ukisoma nyuma kidogo mstari wa 17 anaeleza kile Mungu alichokuwa amesema, si ndio? 17 anasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu, Mwenye kuwawisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako. Kwa hiyo alichokuwa anakitazama ni ile neno Mungu alilomwambia kwamba nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, toka kwako kuna wafalme, toka kwako kuna milki kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo yeye alipokuwa anakwenda kwenye maombi, alipokuwa anashikamana na Mungu, kila mara alikuwa anatazama lile jawabu, kile kitu ambacho ilikuwa ndio shauku ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Kwa sababu tuna shida, watu wanafikiria kuomba ni kueleza matatizo. Kwa hiyo mtu anajitahidi kutafuta misamiati mingi ya kuframe tatizo lake ili aone kama ile itamgusa Mungu, Mungu awe na huruma. Tumeona hata wakati mwingine tusema kushuhudia hapo, mtu anataka waeleze sana tatizo lake jinsi ambavyo ni tatizo sana. Unajua watu wamekuwa conscious, watu wako wanaguswa, ni kama wanaegemea kwa matatizo zaidi, kwa sababu jamii imezoea matatizo. Watu hawajui kuishi bila matatizo. Kwa hiyo yale matatizo ni kama yamefanya nini, pollution, yamechafua ubongo. Ukienda kwa Wahaya ukapita tu ni mkola kibaitulia umasibayo twasimba wao, yani hawezi kuambia kitu real positive kwamba tuko salama, tuko vizuri. Wanakuambia ni kama ni average, kila kitu wanakuambia kiko katikati. Wanakuambia ni yani sawa tupo, yani sio vizuri sana lakini tupo. Mwana nayo mtatwararo twadara mtora. Sinaona? Hawezi kukwambia kwamba wako vizuri, hata mtu haumwi atakwambia kile kitu, kwa sababu jamii imezoea matatizo. Ndio maana hata mtu anazaa mtoto anamuita shida. Sawa. Sasa Biblia inaleta suluhisho la kutoka kwenye shida kwa njia ya imani. Amen.
Amen.
Anasema mambo yoyote unayokuwa na shauku nayo, neno la Mungu limeweka mkononi mwako ile njia na mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Anasema ule uhakika unaokuwa umekwisha kupata kwa neno la Mungu. Naona Biblia inasema amini ya kwamba umepokea. Amini ya kwamba umepokea. Anasema itakuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaona nguvu ya maungamo, kile tunachosema kwa midomo yetu. Najua hata ukisema unaomba, kuna watu wamekuwa wanajidumbukiza kwenye shida kwa sababu mtu anafikiria unajua ingekuwa shida imeisha. Mbona naomba sana, nafunga sana. Lakini unajua hata Mungu ana wakati mgumu akusaidieje? Kwa sababu wewe unaomba matatizo na yeye hana matatizo. Hana shida ya kukupatia, si ndio? Mungu angalia kichomi hiki kimekuwa sasa. What's that? What are you praying? Unaomba kitu gani? Mungu ana kichomi cha kukupa, si ndio? Ukija mbele za Mungu, zungumza uzima. Mwambie Mungu, sikiliza, wewe umesema katika neno lako kwamba uzima ni stahiki yangu. Wewe si ndio ulisema ni chakula cha watoto? Mimi si mtoto wako, ndio nimekuja sasa kula. Bwana Yesu asifiwe. Zungumza namna ya kutoka kwenye shida. Hayo ndio maombi. Amen. Amen. Lakini hapa anazungumza nguvu ya maungamo, na watu wengi wamekandamizwa na maungamo yao. Mtu mmoja amesema, kama uridhiki na vile ulivyo leo, badilisha maungamo yako, maana wewe ni matokeo ya maungamo yako. Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliumba kwa neno, si ndio? Kwa neno. Aliposema ikawa. Sisi ni watu wa imani, sio? Tumezaliwa na Mungu. Biblia inasema tunayo imani inayoushinda ulimwengu. Tumezaliwa na Mungu, tuna mbegu ya Mungu ndani yetu. Kwa hiyo kile Mungu alicho, uwezo alionao katika maneno, na sisi tunao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya, wengi wanayatumia maneno yao kujifunga magoli.
Lakini pia tukaona jana, tukawa tunaangalia, Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunafikiri kwamba okay, maungamo ni kitu kizuri sana. Steps. Usijisaliti kwa kufanya mambo kinyume na unachoamini. Maana Biblia inasema sisi tuna roho ya imani, si ndio? Roho ya imani inasema naliamini na kwa sababu hiyo nalisema, si ndio? Sasa kama tuna roho ya imani, tusiende tofauti na kile tunachoamini. Amen. Kwa sababu watu wanapochukua hatua sawa na yule bwana alivyosema katika Yakobo, imani pasipokuwa na matendo yake imekufa. Chukua hatua kwa mwelekeo wa kile unachoamini. Amen. Kama unaomba Mungu akubariki katika labda shamba lako, sasa tayarisha basi, chukua mbegu, tafuta mbegu, fuatilia, kisha umepata mbegu, tayarisha shamba. Usiseme mwaka huu inaonekana dalili ni mbaya, mvua hazitabiriki, watu hali ya hewa wameshasema. Wewe kama kweli umeomba na una uhakika, maana Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Sawa? Una neno la Mungu ndani ya moyo wako linalokufanya usimamie hicho kitu. Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Usiende tofauti. Kama unaamini umepona, amen. Kama unaamini umepona, usitake kufanyiwa mambo ya wagonjwa, si ndio? Usiakti ugonjwa, anza kuakti uzima. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine utaona kama unafanya maigizo fulani, lakini hicho ni kichwa chako tu. Amen. Hicho ni kichwa tu. Ukweli ni kwamba sio maigizo, ni maisha ambayo hujayazoea. Bwana Yesu asifiwe. Na ulitakiwa uishi hivyo, lakini ni maisha hujayazoea. Haleluya. Lakini utakapochukua ile hatua ukaendelea katika yale ambayo unaamini, utashangaa kwamba in no time, baada ya muda mfupi tu utaona hisia, kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mstari wa 3 anasema kwa imani tunajua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maprofesa wanaendelea kugongana vichwa, wanatafuta jinsi dunia ilivyoanza, mambo yameanzaje, dunia ilikuwaje mpaka ikawepo, maisha ya wanadamu yalianza vipi, uhai ulitoka wapi. Wanasumbuka mpaka leo, wanagongana, wanatengeneza nini, theory na theory, sio wanasemaje theory, dhana, sio ni dhana, sio ni nini. Wengine wanasema ni Big Bang, nyota ziligongana, sio na nini na sayari gani, sio na vimondo ikagongana, sio ikavipogongana, sio gesi ikatikisika, alafu gesi fulani ikajikusanya, sio ndio chembe chembe ya kwanza ikatokea. Hao wanasema hamna, hiyo Big Bang haiwezi kuwa yenyewe. Wako wanashindana vikubwa. Maisha yalianzaje? Biblia inasema sisi tunajua. Haleluya! Kwa imani tunajua. Hey. Tunafahamu jinsi ulimwengu ulivyotokea, kama ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Maana tumeona jinsi neno la Mungu linavyofanya kazi. Mtu ambaye hajawahi kuona neno la Mungu linavyofanya kazi hawezi kuelewa kwamba maisha yanaweza kaanza kwa kusema. Lakini sisi tunajua, maana tumepractice, tumefanya majaribio hata kwenye maisha yetu wenyewe. Kuna mambo tumetamka yamekuwa. Haleluya! Na kwa hiyo tunajua kwamba dunia iliumbwa kwa neno la Mungu. Tunaona ni